Ningeomba serikali ya Kenya iweze kwenda pale nje ya parliament na kuweza kuweka sanamu ya William Samoei Ruto, kwa sababu kwa ile alilolifanya hakika hatutaipata rais mwingine amefanya kitu alichokifanya, kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kufanya Rais Uhuru Kenyatta rais mara mbili. Rais William Ruto akajifanya rais wa nchi ya Kenya. Rais William Ruto amefanya Raila rais wa Afrika nzima. Hakika Rais William Ruto anastahili heshima kubwa, na kumheshimu Rais William Ruto ni kwenda pale nje ya parliament na kuweka sanamu yake. Asante kwa nafasi. Nataka nianze kusema kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Mheshimiwa William Samoei Ruto na kumshukuru pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kwa kuchukua hatua ya kukubali kwenda kuwa Chairperson Commissioner AU. Nataka niseme ni manufaa makubwa kwa sisi kama Wakenya na ni manufaa makubwa kwa Afrika nzima na ni manufaa makubwa kwa nchi ya Kenya kupita kiwango, na haswa sisi wananchi huku chini. Na kabla sijaendelea ili kusema maneno yangu kuhusu masuala ya Raila kwenda AU, kwanza ningeomba serikali ya Kenya iweze kwenda pale nje ya parliament na kuweza kuweka sanamu ya William Samoei Ruto, kwa sababu kwa ile alilolifanya hakika hatutaipata rais mwingine amefanya Ruto alichokifanya, kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kufanya Rais Uhuru Kenyatta rais mara mbili. Rais William Ruto akajifanya rais wa nchi ya Kenya. Rais William Ruto amefanya Raila rais wa Afrika nzima. Hakika Rais William Ruto anastahili heshima kubwa, na kumheshimu Rais William Ruto ni kwenda pale nje ya parliament na kuweka sanamu yake kama alivyofanya pale Ethiopia kuweka sanamu ya rais wa zamani Bwana Julius Nyerere. Pia tunaomba na sisi wa Kenya sanamu ya rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto iwekwe pale mbele ya parliament, tuwe tunaikumbuka kwa hicho alichokifanya kwa ajili ya Afrika nzima na kwa ajili ya Wakenya, kwa sababu kuondoa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapa ndani ya nchi ya Kenya ni manufaa makubwa kwa wananchi wapiga kura na ni faida kubwa kwa wapiga kura, kwa sababu kuna viongozi hapa nchini Kenya wamezoea kundadia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wanachaguliwa bila sababu, ikiwemo seneta wa Mombasa, ikiwemo Mheshimiwa gavana wa Mombasa, ikiwemo mbunge wetu hapa alikuwa ni Bwana Mishi Mboko. Hawana chochote wanachokifanya, lakini kwa sababu ya kushika tu koti ya Raila wanachaguliwa na kuwa viongozi. Sasa baba akiondoka hapa Mombasa tutapata mabadiliko makubwa tena zaidi. Ya pili, ndani ya Mlima Kenya kutakuwa na ukombozi mkubwa Raila akiondoka, kwa sababu kuna viongozi Mlima Kenya wao kuchaguliwa ni kutusi Raila tu, kusema Raila hajatahiriwa, wanachaguliwa wanakuwa viongozi. Sasa Raila akiondoka hawatakuwa na sera, lazima wapige sera ya kufanyia wananchi maendeleo. Twende sehemu ya Western the same, tuje sehemu hii ya Coast the same, twende sehemu ya Nyanza. Nyanza ndio kabisa wa sasa wamefunguka akili, watakuwa wanafikiria, wanatumia akili zao vizuri bila kuambiwa na mtu yote, bila kushawishiwa. Sasa wamebaki taabani, hawajui wampe Kalonzo, hawajui wampe William Ruto, kwa sababu wao wote viongozi wote wamesimama na Raila. Sasa round hii 2027 watatumia akili zao vizuri kuchagua viongozi ambao wanafaa ndani ya nchi ya Kenya.
Mimi nataka Raila.
Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuondoka hapa nchini Kenya ni manufaa makubwa kwa sisi kama Wakenya kuwa wa kwanza ndani ya East Africa kuwa na rais wa Afrika mzima. Sasa sikia bwana, So sisi kama watu huko chini tunaomba sana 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 sana, hata ingewezekana kufanya election kesho kutwa, Raila apewe kiti mara moja na aendelee na kazi yake.
Wape maneno.
Na tumemwona Raila ashaanza kazi tayari, na sio watu wengine wasikia wanataka kwenda milima kuomba. Raila tayari amechaguliwa na ishapita, ashaanza kazi tayari, watu hawana habari, ashaanza kazi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nyinyi wa Kenya mko hapa, mnafaa muwe mna support hii sera ili tuwe na uhuru. Ile kazi mnasema Raila anaweza kufanya, ama mnasema Raila ni baba wa demokrasia, mnasema Raila ameleta multiparty, mnasema Raila sio ameleta katiba. Nataka nione Raila akienda pale AU hayo mambo yanatekeleze pale Afrika, tupate uhuru, tupate ukombozi.
Kabisa. Sisi ndo
Sasa baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiona mtu yote hapa anapinga Raila asiende, aelewe mtazamo wa Afrika, aelewe mtazamo wa wananchi wa Afrika, kwa sababu una tunapimana na mheshimiwa wewe, kama ulikuwa na yako usinipe nafasi.
Maliza, maliza wewe. Ongea raha na raha pia mimi nataka niongee.
Nakula ngumi sasa hivi hapa.
Kwa hivyo hata amenikatiza maoni yangu. Ile kazi wa mbunge mnasema Raila, oh, Raila ni jasiri, Raila ameleta demokrasia, Raila ameleta katiba, Raila ni mwana mapinduzi, Raila ni mwana reforms. Tunataka hizo reforms apeleke pale AU. Kwa sababu tumeona AU kazi yake inayo inastahili kufanya kidiplomasia hawafanyi. Sasa kila mahali ni vita, kila mahali hakuna uhusiano wa kidiplomasia, kila mahali Afrika nzima ni fujo, kila mahali kumejaa silaha, kila mahali hakuna amani, Senegal kumechafuka. Tunataka tuone Raila Amolo Odinga akiingia pale juu kama commissioner kuweka reforms zenye amefanyia nchi ya Kenya, ndio Afrika nzima tubadilike, tuwe na ile free trade, kutembea hapa na pale, muwe na haki ya kwenda Tanzania bila kutukanwa, muwe na haki ya kwenda Uganda bila kutukanwa, muwe na haki ya kwenda Tanzania kufanya biashara zenu na mnarudi nyumbani. Kwa hivyo wale wanapinga Raila kwenda AU ni watu ambao hawaelewi wanasema nini na hawajasoma kazi ya Mheshimiwa Raila Amolo anaenda kufanya pale. Sasa ukiona mtu hapa akipinga Raila asiende, ni mjinga mkubwa na hajielewi. Maana Raila anaenda kuweka reforms Afrika mzima, muwe na uhuru wa kutembea, sio maneno maneno hapa diplomasia. Unasikia mara Kongo amepigana na Kenya, mara Kongo na Tanzania waelewani, mara Kongo na Uganda waelewani, mara Somalia ni fujo, Sudani hakuna amani, Kongo hakuna amani, Tunisia hakuna amani, Senegal hakuna. Hii ndio kazi ya baba, aende pale atekeleza majukumu kwa rasmi, akomboe, badala akomboe Kenya peke yake, wacha baba akomboe Afrika mzima.
Yes.
Kama mnasema baba ni jasiri na najua, wacha akomboe Afrika mzima.
Mzima.
Afrika mzima, maanake Afrika mzima inahitaji nani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Afrika inamhitaji, wacha Kenya tu. Afrika inamhitaji Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Maanake kuwa AU chairperson unahitaji kura 30 na ngapi na sita za marais wa Afrika mzima. Sasa ikiwa marais 36 wataka kura Raila Amolo Odinga, wasi wameona Raila anafaa kuikomboa Afrika nzima, wacha Kenya tu.
Yes.
Ile Kanani alikuwa anasema anapeleka Kenya, wacha apeleke Afrika mzima.
Yeah.
Ile mambo yake ya sijui BBI, sijui bridge ile yake alikuwa anasema wacha apeleke Afrika mzima. Na mtu hapa anayepinga hilo ni kutokuelewa na ni kutokusoma. Sasa nataka niseme hivi, baba kuondoka, Kalonzo amepata nafasi nzuri sasa kuuza sera zake. Ile maneno ya Raila Kalonzo kukaa kwa nyuma ya koti ya Raila sasa hakuu. Kalonzo anaje kwa Wakenya aombe kura zake, aelezee wananchi atafanya nini.
Yes.
Nikimalizia maneno yangu, naomba tafadhali viongozi wote wa Jamhuri ya Kenya waungane tafadhali, tuende pale Parliament of Kenya tuweke sanamu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Ruto.
Asanteni sana.
Amen.